Hapa ni kwenye eneo la Manchester kwenye kata ya Sekei mkoani Arusha, ambapo jana ilitokea ajali ambayo ilihusisha gari ndogo ambayo iliwagonga kina mama ambao wanafanya biashara zao hapa za kuuza vitu mbalimbali ikiwemo mboga pamoja na vitu vingine na kusababisha watu watatu kufariki dunia huku wengine wawili wakiwa wamejeruhiwa. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na kamanda wa jeshi la polisi Arusha, zinadai kwamba dereva huyo alikuwa amelewa, ndio chanzo ambacho kilipelekea ajali hii kutokea. Lakini pia anadai kwamba pamoja na ulevi ambao alikuwa nao dereva, inaelezwa kwamba dereva huyo alikuwa anaendesha gari kwa spidi. Mpaka sasa hivi jeshi la polisi linamshikilia dereva huyo kwa mahojiano zaidi, huku watu watatu wakiwa tayari wameshafariki dunia. Hili ni eneo ambalo na kuonyesha ambalo wakina mama hao huwa wanapanga bidhaa zao hasa nyakati za jioni kwa ajili ya kujipatia kipato. Mimi naitwa Godfrey Thomas.
Chanzo cha ajali hiyo ni dereva kushindwa kulimudu gari lake na mwendo kasi, ambapo alishindwa kulimudu gari lake na likatoka nje ya barabara. Watoto watatu madaktari wetu wamethibitisha kwamba wamefariki na wawili bado ni majeruhi, wanaendelea na matibabu.
Aha. Labda
Dereva amekamatwa, tunaendelea kumhoji.
Na taarifa kwamba labda pengine dereva alikuwa amelewa, zina ukweli, kamanda?
Ndio, tumepima kilevi chake, alikuwa amelewa tena sana. Wote ni akina mama.
Yaani kwa mimi na nilivyoona the way hiyo gari ilikuwa imegongwa kwa nyuma, kaja wakawa wamepata ajali kwa hapa, na waliofariki ni hao wawili, na mmoja ambao unasemekana labda atakuwa yupo alofia hospitali, na majeruhi walikuwepo ni wawili na wao ambao ukichanganya na wao walioenda hospitali wanakuwa majeruhi ni watatu.
Na je, ulibahatika kuona hiyo gari ilikuwa katika spidi gani?
Gari sikubahatika kuona ilikuwa kwenye spidi gani, lakini dereva anavyoonekana alikuwa ni mlevi.
Alikuwa amelewa?
Eh.